Anasema Bwana ni jua na ngao.
Say that the Lord is sun and shield.
Bwana ni jua la kuangaza kwenye giza.
The Lord God is sun to shine in darkness.
Oh, wasema oh, mimi maisha yangu ni giza tu, hayana kufaulu.
You say, so my life is full of darkness, there's no success, because you do not have the Lord.
Maana huna Bwana. Lakini Bwana ukiwa pamoja naye, yeye ni mwangaza, tena yeye ni ngao.
But when you are together with the Lord, He is light and He is the shield.
Ngao hukinga mtu na mishale na hata bunduki.
The shield protects one from spears and even guns.
Kuna ngao za kukinga hata risasi.
You have the shield to protect you even from the gunshots.
Sa Bwana ni jua, tena yeye ni ngao, atakukinga na mishale ya shetani
So the Lord is sun and shield. He will protect you from the spears of the devil,
isikupate.
not to get you.
Lakini ili sasa isikupate, anaangalia waendao katika ukamilifu.
But for it not to find you, he beholds those who walk uprightly.
Ukamilifu vipi?
To walk uprightly, how?
Waendao katika neno lake,
Those who walk according to his word.
watiifu.
Those who are obedient.
Tusomee hapo Waefeso 6:1-3.
Read for us Ephesians chapter 6, verse 1 to 3.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor thy father and mother, which is the first commandment with promise, that it may be well with thee and thou mayest live long on the earth.
Haleluya!
Hallelujah.
Enyi watoto, tiini wazazi wenu, si baba na mama,
Children, obey your parents. Honor your father and mother,
pate heri duniani ukae siku nyingi.
that it may be well with thee and live long on earth.
Si baba anakuona, mama anakuona, ndio watenda yanayompendeza.
Not because your father is seeing you and your mother. That's what when you do what pleases them.
Lakini heshima, hata hawako, hata hawakuoni, hili baba halitaki na hili mama halitaki.
But honor, even when they are not there, they are not seeing you. But my father does not like this. My mother does not like this.
Hiyo ndio inaitwa heshima hiyo.
That is what is called honor.
Utiifu ni anakuona, utakaa kwa yale maagizo yake yale.
Obedience is when he's seeing you, you will stay by his command.
Lakini ajapokuwa macho yake hayako karibu na wewe, hutendi hayo.
But when he's not seeing you, you don't do that.
Unatii kweli, lakini heshima huna.
So you truly obey, but you don't have the honor.
Kinasema heri hutapata.
He says you will not get the blessedness.
Heshima inaweka agizo.
Honor puts a command.
Heshima inakutunza.
Honor takes care of you.
Baba alisema na mama alisema, hata uko London
My father said this, and my mother said this. Even if you are in London,
utaingia kwa mabaya.
you will not get to evil.
Maana mwenye heshima hata yuko London, hata yuko South Africa, ana neno baba alisema, ana agizo la babake na sheria ya mama yake hapa.
A child with honor, even if he's in London or South Africa, he has this word, my father said. He has a command of his father and a law of his mother.
Hata hajapofikia mlango wa mabaya,
Though he gets to the door of evil,
maana wenzako mwambia tu tukatembee town bwana,
because others are saying that let's go and walk in town.
akiangalia wamefika mlango wa mabayani.
He has gotten to the door of evil.
Sasa tuingie hapa ndani, na hayo yanayotendwa hapo si ya kuokoa.
So he gets to this, and whatever is done inside there is not of God.
Hapana, ninyi mlikuwa mnakuja huko, maana kuna agizo la baba alisema usiingie, usiingie.
No. So you are coming here. Because there's an instruction of his father. He said, don't get into that.
Baba alisema usitende na mabaya, usiingie kwa ulevi, usiingie kwa zinaa, jitunze huko uendako mwanangu.
Your father said that don't do evil. Don't get into drunkenness. Don't get to adultery. Take care of yourself wherever you are going.
Haleluya!
Hallelujah.
Sauti ya baba inakuja, ya mama inakuja.
The voice of the father and mother comes to him.
Heshima inatunza, heshima inatunza, heshima inatunza.
Honor observes. Honor observes. Honor observes.
Kinasema mwana huyu atapata heri maishani mwake, mabaya atakuwa mbali na yeye, dhiki zitakuwa mbali na yeye.
He says this child, it will be well with him in his life. Evil will be far from him. Tribulation will be far from him.
Pale watu hukaa hawatoki salama, yeye atatoka salama,
Where people sit and do not come out safely, he will come out safe.
maana ni mkamilifu.
Because he's upright.
Utaona mwana kama huyu hata nyimwa kitu chema, atapewa ufahamu wa masomo na hekima kazini mwake.
You find that such a child will not be denied any good thing. He will be given understanding in education and wisdom in his workplace.
Hata hana elimu ya madaraka, atapewa madaraka, maana ana heri.
He does not have the education level for that promotion, but he will get the promotion because he's blessed.
Ile radhi ya mzazi
He has the contentment of the parent
na maombi ya baba na mama, maana anawaridhisha.
and the prayers of his father and mother because he pleases them.
Hawasikii ubaya juu ya mwana wao.
They don't hear evil about their child.
Wanakuangalia, wanaona unatunza maagizo yao.
They look at you and you observe their commands.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawasikii habari mbaya, ameonekana sijui wapi Downview, sijui ameonekana wapi.
They don't hear of bad reports that he has been seen in down or where you've been seen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maombi yao
Their prayers
Utapata heri maishani.
You will be blessed in life.
Mungu hata kunyima kitu chema,
God will not withhold any good thing from you.
kwa sababu waenda kwa ukamilifu.
Because you walk uprightly,
Sheria ya Bwana hii, heshimu baba na mama, unaenda kwayo, Mungu hata kunyima kitu chema.
that you obey your parents, you are walking in it, God will not withhold any good thing from you.
Haleluya.
Hallelujah.